Ambayo kwa vipeperushi vitakavyotolewa na taarifa zaidi baadaye watu watafahamu ni exact maeneo gani. Ukionyesha kati ya moja kati ya kadi hizi mbili, basi una qualify kupata punguzo hilo. Kwa hiyo ina maana hata yale matawi ambayo tunajenga matawi yetu huko, imefikia wakati wa kupiga rangi, fursa ndio hii. Kwa hiyo ni jambo kubwa, tutasaini hapa makubaliano, lakini kabla ya kusaini makubaliano nitamkaribisha mkurugenzi kutoka Robbialac atatueleza kidogo kwamba wao ni kina nani, wame specialize kwenye nini, na ni kwa nini uchague rangi za Robbialac na kwa nini wameona kwamba kuna umuhimu wa kama tuseme na yeye kurudisha kwenye jamii, lakini wanaangalia pale ambapo kuna utaratibu maalum ambao umewekwa, kwa sababu unajua wakati mwingine sio kila jambo linaenda kwa watu wote. Sasa utawapataje watu ambao wanastahiki zaidi au watu ambao wako katika mfumo wenye kueleweka? Kwa hiyo ndio umuhimu sasa wa sisi klabu kama klabu yetu kuwa na mfumo huu ambao rahisi mtu anaweza kuwa verified kirahisi kujulikana kwamba huyu ni mwanachama au mshabiki. Kwa wenzetu hao wanajua kabisa idadi ya wanachama wetu. Kwa mwanachama yote, hata yule ambaye atasajiliwa kesho, kikubwa tu uwe na nini? Kadi. Kwa hiyo pia ni fursa, na kama unavyofahamu kuwa mwanachama wa Yanga ada yake ni 24,000 tu kwa mwaka. Ukilipia na ile gharama ya kadi 5,000, 29,000. Hebu fikiria 29,000 inaenda kukupatia, una qualify kupata bidhaa zenye thamani kubwa sana, kwa sababu ukitaka kujenga nyumba hata ndogo tu ya kawaida, matumizi ya rangi hawezi kuwa thamani ya 29,000. Lazima itakuwa imefanyaje? Ni zaidi ya hapo. Kwa hiyo tunakupa na wewe thamani kama mwanachama kwamba kwa kuwa na kadi yako hii sio ya kutia mfukoni tu au ya kuvukia pale feri, inaweza kukuboreshea nini maisha yako. Hata mafundi wale wafundi magari wale wapiga rangi, kwa sababu wao ndio shughuli yao ya msingi na wanasema ile material yao kubwa ni rangi. Kwa hiyo pia unapata punguzo ambayo itakusaidia kuongeza ile nini kiwango chako cha faida, kwa sababu umepata punguzo kwa upande mmoja. Kwa hiyo ni fursa adhimu, na vitu kama hivi haviji wakati wote. Kwa hiyo ni wakati wetu huu tuweze kutumia vizuri, na huku tukiendelea kuiombea timu yetu, lakini muendelee kuombea viongozi wenu wawe wanawafikiria na nyie, kwa maana kwamba ni watu muhimu katika maendeleo ya klabu, ili program kama hizi nzuri na nzuri zingine zifanyaje zije. Kwa hiyo tulianza na punguzo la bei katika maduka yote ya GSM, na naomba pia nisisitize bado programu hii inaendelea. Ukiwa na kadi hii ya mshabiki au kadi hii ya mwanachama, ingia duka lolote la GSM, nunua vya kununua, unapata 10% ya punguzo. Sasa upewe nini zaidi?
Ambayo tumeeleza leo, la kwanza likiwa mchezo wa kesho dhidi ya Dodoma Jiji, safari ya Young Africans kutoka hapa kuelekea kwa Madiba, mchezo wa marudiano. Lakini kubwa la tatu ni kuwatambulisha brand ya Robbialac na Young Africans, brand ambayo inatengeneza rangi bora sio Tanzania, Afrika. Hawa mabwana. Kwa hiyo wanachama na mashabiki wa Young Africans, rangi yetu sasa hivi ni Robbialac, na wametuambia wenyewe tunamwaga rangi tuipendayo. Kwa hiyo unakaa kama una mtu wa Google Google rangi hii unawatafuta wanakupatia. Lakini la msingi zaidi, makampuni mengine ambayo yangependa kutumia fursa ya kushirikiana na klabu kubwa barani Afrika sasa hivi Young Africans, milango iko wazi. Rais wetu Engineer Hersi Said amefungua hiyo milango na haihusishi pesa. Hatutaki pesa ya mtu sisi. Tunataka tulijenge jengo letu lipendeze. Rangi zimeshaanza nje. Ndani hapa kuna mambo ya partition zile za ofisi, kama unafahamu zile glass partition. Kampuni yako inafanya hayo mambo, njoo, milango ipo wazi Young Africans, tuzungumze. Kuna masuala ya umeme humu ndani, njoo. Mabomba, kuna kampuni inauza vifaa vya mabomba ya maji, njoo. Tunafanya roofing hapa, masuala ya mabati sijui manini, njoo, milango ipo wazi. Na hatutaki la mtu sisi. Tunakupa fursa ya kuingia kwenye historia, kujenga jengo hili, kulifanyia renovation kubwa, lakini pia unapata mileage kubwa ya kushirikiana na klabu kubwa barani Afrika. Yaani tukifika kwa Madiba wanajua kuhusu Robbialac. Taondoka na mimi na habari yao.
Kwa hiyo kufikia hapo, ndugu zangu waandishi wa habari, kama yako maswali matatu niyapokee, tuzungumze, alafu tukaendelee na shughuli nyingine. Karibuni. Hapana, hatakuwa sehemu ya safari. Taratibu zake nafikiri zishazungumzwa sana nchi hii, tushaandikwa sana habari zake. Kwa hiyo ni kitu ambacho hakihitaji kutengewa story tena. Kazi yake ameshaifanya hapa, ameshawakanda. Kazi inaenda kina Musonda kuwakanda kule. Sisi tuna wakandaji wengi, niliwaambia. Kwa hiyo kila mtu akipewa nafasi ya kukanda anakanda. Sisi tumefeli kukanda mtu mmoja tu msimu huu kwa sababu ya maluelue. Na yeye akaona mbali, kafika Mtwara kaingia huku. Aliona mbali, angekuja Tanga. Takia Tanga tumkande kule. Amekimbia. Basi swali lako limejibu vizuri. Basi kuna swali lingine?
Yaani upepo pia unaweza kupigwa rangi.
Mwaga rangi uipendayo. Na huu ujumbe jamani, si vijana unatuhusu pia. Unakaa kwa baba yako miaka 30, hata rangi kupaka tu chumba unatolewa shida.
Tumia
Wewe unakaa tu kwa mzee miaka 30 sasa hivi. Hata kuchangia geto lako kupiga rangi, njoo pate rangi ya kwenda kumwaga nyumba chumbani. Nini vipi bwana? Gari hamna.
Jamani, haya mambo sio yani sio ya kubatisha batisha. Mkataba huu tuna saini kabisa.
Tumesaini contract na kampuni iliyoshinda tuzo ya Afrika.
Kwa hiyo
Leo, unajua sasa ndio level ili muelewe. Level za nusu finali madili ndo kama haya sasa. Makampuni yanayotambulika Afrika yanakuja mezani. Tunamwaga rangi. Ogopa matapeli bwana. Rangi ni Robi Alak peke yake. Nasibu. Sawa bwana? Sio rangi za kucha elimu, rangi za nyumba.
Ya, kama kuna swali moja
Maswali hayo niachie mimi.
kuhusu haya, lakini jambo la msingi jamani, hata nyewe waandishi, hii inawahusu.
Maswali hayo niachie mimi.
Rangi sio nani.
Sasa sisi tunaleta nini? Sisi vitabu vyetu vya kazi hapa tunaleta kazi. Ah, kumbe sawa kupiga rangi mageto yao ni maovu.
Wewe muone hali alafu atajua nini umeenda kufanya.
Taratibu huko na mkurugenzi
Nyie si mmekuja kwenye hii press bwana? Basi muoneni hali.
Na nitampa utaratibu wenu mkurugenzi pia, msijali.
Msijali.
Mtapata wote, wote mtapata.
Kwa sababu nyie ni watu muhimu kufikisha huu ujumbe au
Lazima waandishi awashike Robi Alak.
Kabisa kabisa yani.
unasemaje lini?
Waokote.
Tumeona.
Robi Alak.